Mambo vipi, mambo ni aje? This is Lokoma na Kitana, hii hapa ni Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick. Tunaenda zetu kitaani kwenye yale maswali yetu ya kuwauliza washikaji na nini na nini. Leo swali letu ni hivi. Je, wewe unaweza kujamba mbele ya mpenzi wako? Okay, let's go kitaani tukawasikilize watu. Sasa tunaenda kwa pisi kali, twenzetu. Mambo.
Umekucha.
Mambo Recho.
Poa Veni.
Hapa tuko na swali moja hivi fresh tu. Wewe unaweza kujamba mbele ya mpenzi wako? Kwa nini?
Sijui, siwezi wala sijawahi.
Unaona aibu? Sasa si baby unamwonea aibu? Hujawahi ile likakushika la hali ya mwisho kwamba huwezi tena kuvumilia?
Yaani huwa mi mpenzi wangu hata huwa hajuagi hata haja kubwa anaendaga saa ngapi.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hadi kupuna unapoki siri siri.
Yaani hajui. Yaani tadanganya hata naenda yani uko bafuni nafua au nafanyaje, hajui.
We.
Wala hajawahi kunisikia kwenye mdomo wangu naongea nasema naenda kufanya hivi.
Ila yeye
Ah! Yeye anakupa taarifa ni kama matangazo vile.
mimi naenda kupuu.
Ndio kupata gogo.
Hapana, dada mrembo mrembo, dada mambo.
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Didi.
Didi, dada Didi, hapa tupo na swali la kizushi, swali la uchokozi. Unaweza kujamba mbele ya mpenzi wako?
Hey, najamba jamani, kwani sijambe?
Huoni jau?
Ah, jamani, hiyo pia ni njia moja ya kupumua, eh?
Kwa hiyo fresh tu.
Ah, fresh. Na analijua hilo.
Ulishawahi kufanya hivyo mbele yake?
Ah, sana.
Yeye je?
Ah, yeye hajawahi.
Sasa huoni jau kwamba yeye hajawahi afu wewe ndo unatoa kama yote?
Ah, mi kwa kweli mi mambo ya kujibana bana siwezi ndugu yangu. Si unanielewa? Mimi kikinibana twende.
Kabisa.
Habari ndio hiyo.
Macho makavu uone hata haya.
Ah, wala. Kwa nini jibane jamani? Mimi sijazoea mambo hayo.
Mambo vipi bro?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Njegea
Njegea au aka
Mtupoli
Mtupori
Tozo wa Mbagala.
Tozo Mbagara. Mimi nina swali hapa, Tozo Mbagara. Wewe unaweza kujamba mbele ya mpenzi wako?
Kujamba mbele?
Ya mpenzi wako baby.
Ah, kujamba mbele ya mpenzi wangu sasa ndo yanakuwa mapenzi mazuri, yanakuwa amazing, yani kwamba unajamba ndani tena vizuri kwa kujiachia yani.
Kwa huoni jau nini?
Saja ya nini?
Kutoa mishuzi.
Jau mbele za watu ndo jau, mtu mzima ukajamba mbele za watu, lakini kwa mpenzi wako unatoa tu pe. Alafu mwenzako unamchekea mpenzi, unashika shika. Ananiambiaje mwanangu?
Ngoja tumuulize na bro hapa. Bro, mambo vipi?
Poa, shwari.
Majina yako?
Naitwa Adnani Jongo K Kijani Short.
Kijani, wewe unaweza kujamba mbele ya mpenzi wako?
Eh, najamba fresh tu.
Huoni jau?
Jawe ya nini?
Baby.
Ah, sasa baby sinapumua alafu ni upumuaje? Ile ni hali moja ya kuongeza siku za kuishi.
Kwa hiyo
Napumua tu, si mpenzi wangu. Eh, na
Nakupata nguvu mpya kwa sababu ile unatoa nguvu afu unapata nguvu mpya.
unajua kuna watu hospitali wako kule hawapumui.
kabisa.
Eh, hawajambi.
Kwa hiyo mishuzi mbele ya baby fresh.
Ah, fresh tu afu amani kabisa. Kwanza mnaongeza.
Kuna wengine wanajambia mipira ujue.
Kumbe
Yeah. Haya bwana.
watu wanajamba bro. Wewe unaweza kujamba mbele ya mpenzi wako?
Du. Ah.
Yaani umebanwa hewa kama yote.
Ah, mi siwezi.
Uweze. Sasa ndio imeshafikia hatua ya juu ile.
Siwezi.
Unafanyaje? Kwamba yani kitu kinataka kutoka kitu.
Ko cha kimya kimya au ile ile cha
Sasa hapo unajua vile mnakuwaga vitoagi taarifa, wewe hujui kama kitakuwa kimya kimya au kwa nguvu, ila ndio kisha kubana.
ah! Bana mi siwezi.
Unamuonea aibu.
Inategemea na mnavyoishi mazingira yenu. Kuna mwingine hapendi unajua. Unaona? Eh? Na mwingine anapenda, mshazoea, anapenda vipi kwamba mnavokuwa pamoja kuna vielementi ambavyo unavivuta kwa mpenzi wako. Unaona? Eh? Na mwingine anakuambia kabisa kwamba mimi tabia hii sipendi, tabia hii sipendi.
Kwa hiyo bibi yako tabia hiyo hapendi.
Ah, hapendi kabisa yani. Kwanza yani akijua kabisa umefanya hicho kitu, mnagombana hata wiki tatu.
Kwa hiyo kikikubana unanyanyuka.
Anaenda chooni.
Dada mrembo, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana, sisi hapa tuko na swali moja hivi. Wewe unaweza kujamba mbele ya mpenzi wako?
Mungu. Kujamba kiukweli siwezi.
Sasa kwa nini wakati ni mpenzi wako?
Ah, siwezi. Mbele yako tu pia wenyewe siwezi.
Mbele yangu mimi?
E, pia siwezi.
Kwa nini sasa?
Anajibana sana wakati nikitaka kufanya iko kitu.
Kwa hiyo kisha kushika hadi kwenye koo unafanyaje?
Najikataa mapema tu pembeni.
Unatoka zako nje. Upo kwenye situation ambayo huwezi kutoka.
Na kiminyia ndani kwa ndani, huwezi ukasikia. Kwa hiyo utahisi ni nani kati yangu mimi na wewe hivyo.
Basi fresh.